Upya mgao wa bajeti katika sekta ya afya ili kukidhi vilivyo mahitaji ya wagonjwa kote nchini. Wakizungumza Kimilili kwenye hafla ya kambi ya matibabu kwa wagonjwa wasiojiweza na wenye mahitaji ya kiafya, wadau wa afya wamesikitikia idadi kubwa ya wagonjwa wenye maradhi mbalimbali, huku wengi wakidaiwa kushindwa kumudu gharama ya juu ya matibabu. Kwenye hafla hiyo, zaidi ya wagonjwa 500 walipata matibabu bila malipo kutoka kwa wataalamu wa afya kutoka hospitali mbalimbali, serikali ikitakiwa kuweka zaidi kwa miundombinu ya afya ili kufanikisha upatikanaji wa afya mashinani.
Lakini pia tunajua tuna changamoto mingi, pengine kuweza kupata mashine na facilities zenye zinaweza kusaidia kupeana diagnosis na medical support na care yenye inahitajika katika ile kiwango cha juu haziko katika mahospitali zetu, na tunaomba katika serikali ya sai na ile inakuja kuwa tuweze kuzingatia budgets za afya, tuweze kuequip mahospitali zetu na matibabu na medicine zikuwe karibu, watu wetu wakuwe na nafasi ya kuwa na watu waweze kupata nafasi za kuhudumiwa katika ile ukaribu kwa kuweza ku make sure that medical personnel are fully staffed in those particular facilities, but more important, ensure that there's necessary infrastructure and facilities to be able to cater and support and meet the medical support of our people.
Hasa tumekuwa na screening ya cancer, cervical na prostate. Tumekuwa tukishughulikia msukumo wa damu ambayo inaitwa pressure. Pia tumekuwa na upangaji uzazi, tumekuwa na ultrasound, tumekuwa na eye screening na physiotherapy. Na wale walikuwa wanahitaji further management tumeweza kuwarefer, hasa wale wa macho. Namba ambayo tumepata imekuwa ya juu sana, na tumeshtushwa sana kuwa watu wanakaa kule manyumbani vijijini bila kutafuta matibabu.
Hii hospital imenisaidia, nilikuwa nimefura hata moyo, mwili yote ilikuwa imefura, lakini kupitia kwa hiyo hospital nimetembea, nikikuja hapa ninapata nafuu.
Nimeshukuru Engineer Paul kwa kunilipia SHA kwa sababu mimi ni mjane singeweza. Saa hii naweza enda popote na nitibiwe.
Tumetibiwa, tunarudi nyumbani kama tuko salama. Sasa tunamwombea Mungu.
Kwingineko, viongozi